Mpira kwa upande wa Zanzibar Combine sasa wanaachiana kwa madaha. Imefika Mundhiri Abdallah anaileta katikati huku kwa Hassan Nasr Maulid, ameileta kitaalamu nzuri maridadi. Ali Juma Maarifa naijaza katikati huku, nafasi hapa, naweka kamba. Moja kati ya magoli mazuri kushuhudiwa pengine katika mchezo huu. Mundhiri Abdallah Vuai akipokea pasi nzuri, mpira uliotoka upande wa kulia kwa Ali Juma Maarifa, pasi ambayo ilianza kwa Hassan Nasr Maulid ikajaa vizuri miguuni mwa Ali Juma Maarifa, naye akaileta kati, akakutana nayo Mundhiri Abdallah Vuai. Wacha, what a goal, fantastic! Akajituma kweli kweli. Matias Kigonya, ni sefu hii, nioneshe umahiri wangu, ikawa ni ngumu sana, kichwa cha kitaalamu hiki. Mundhiri huyu anaweka kamba mbonge moja la goli, ambia utaalamu ndio huu. Bruce Kangwa, Idi Selemani Ali, Idi Nado anacheza na Bruce Kangwa tena. Idi Selemani Ali, bado Idi Selemani, Idi Seleman Ali, Idi Nado ana level scoreboard, anafuta dread, anaambia shima iko hapa. Moja kati ya wachezaji waandamizi ambao kufa kupona jasho na damu huwa wanapohitaji jambo lao kuipambania Azam hawalazi damu kikweli. Idi Selemani Ali alizunguka hapa, mwamuzi akaacha advantage, akadribble mbili tatu, kaachia mguu wake wa kulia, akajitahidi tahidi Siaka Hakimu Hassan. Wanasema kisicho riziki akiliki, ndivyo ikawa kwa Isihaka. Mpira umejaa kambani, ni moja kwa Azam, moja kwa Zanzibar Combine. Abdul Malik Adam Zakaria anacheza back pass kule na Yusuf Abdi. Haya, amechoma Prince Dube. Prince Mpumelelo Dube anaokota chungwa chini ya mwembe. Goli lake la kwanza ilitoka toke kwenye kitanda cha wagonjwa. Alikuwa anacheza cheza mpira Yusuf Abdi akafanya makosa. Angefanya nini Prince Dube pale zaidi ya kuiandikia Azam goli la pili?
Azam wanapata goli la pili likifungwa na Prince Dube.
He is back. The man is back.
Azam 2, Zanzibar Combine 1.
Amerudi kwenye utaratibu wake, ikanaswa pap maridadi kabisa, akaipesti tu, yani kama umekopi na kupesti. Cheza back pass kwa Yusuf Abdi. Yusuf Abdi katika kuiondoa akainasa juu kwa juu Prince Mpumelelo Dube.